Yes, King Fenya hapa mbele yako. Hii ni Best Nasso TV. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe, subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata matukio tofauti tofauti yanayotokea ulimwenguni. Leo niko na Sadim Swags. Mambo vipi?
Kama kawa bro.
Karibu Mwanza, kwa sababu tunaona hizi siku ngapi tulikuwa tunakuona ukivimba tu huko Kenya.
Asante, nimeshukuru kufika Mwanza. Mwanza ni nyumbani, mimi nimezaliwa Mwanza hapa, nimekulia Mwanza. Japo tu utafutaji wa maisha kwenye vijana unaweza kujikuta uko sehemu nyingine kama hivyo sasa hivi nipo Kenya, lakini Mwanza ni nyumbani, ndio maana leo nimerudi niko nyumbani hapa.
Hebu tuanzie hapa, kwa nini Sadim Swags?
Sadima Swaga ni jina ambalo jina langu kamili naitwa Kasadima. Jina ambalo nilipewa na mamangu mzazi. Nilipewa jina la babu yangu mimi anaitwa Kasadima, kwa mimi natoka kwenye ukoo wa Kasadima, Msukuma kabisa halisi. Lakini Sadima imetokana na ile Kasadima. Sasa watu pale mtandao kwa wanapenda kuniita Sadima. Sadima, nikajikuta nimekuwa nilo jina la Sadima. Hii Swaga nadhani imeongezewa na watu walikuwa wanapenda kuniita Sadima Swaga, wakasema ah, dogo mbona Swaga fulani hivi. Ah, nikaona mbona ninakaa pia, nikaamua kuongeza Sadima Swaga, ndio kama hivyo.
Sadima, umeshakuwa na uzoefu kati ya game ya Tanzania, yani na Tanzania sasa wewe ulikuwa unaiwakilisha Mwanza hapa Mwanza, na game ya Kenya. Wewe unaona kuna urahisi sehemu ipi kwa underground kati ya Kenya na Tanzania kufikia malengo yake?
Cha kwanza Tanzania tumewazidi Kenya mbali sana kwenye swala la mziki. Yaani hata robo hawatufiki. Hilo ni kitu ambacho kiko wazi. Hawatufiki kwa sababu Tanzania, Mtanzania yoyote anajua kujibrand, anatengeneza kitu chake kwenye quality. Mkenya bro hangalii. Mkenya anaweza akasimama pale barabarani akaambia ni shoot video. Amemaliza, yani hajui kutengeneza kitu chake kwenye biashara. Kwa hiyo Watanzania tumewazidi mbali sana Wakenya kwenye swala la kujibrand kimziki. Unaona? Wakenya mimi naambia kitu cha ukweli kasala, japo mtu atachukia, lakini mimi naambia kitu cha ukweli kwamba Watanzania tumewazidi Wakenya kwenye swala la kujibrand kimziki. Sasa kwenye inapokuja kwenye swala underground, mimi sasa hivi nipo Kenya. Na nachoshukuru Wakenya wengi wana upendo bro. Wana upendo sana, wamenisupport. Yani sasa hivi Wakenya wanaimba kwamba mimi ni msanii wao ile sehemu ambapo mimi nipo, yani wanajua kabisa huyu ni msanii wa hapa nyumbani kwetu, na wao wananipa support mimi kubwa. Na mimi sitoangusha, nafanya mziki kwa ajili ya mashabiki wangu wote wa Kenya na Tanzania, japo mimi wengi wamenizoea ni msanii ambaye natokea Mwanza, ni kweli, lakini kwenye utafutaji tu wa maisha najikuta nimeshafika niko kule saizi.
Sadima, kuna nyimbo umeachia na tunaona kwa Kenya imepokelewa vizuri. Yaani kwa Kenya ni kama vile tuseme inafanya vizuri, lakini umekuja Tanzania, umeshaelewa paka hapo. Je, mapokezi ya hiyo nyimbo huko Kenya na hapa Tanzania, wewe unaona kuna tofauti ipi?
Ule wimbo cha kwanza wakati naufanya nililenga kupata mashabiki Kenya. Na ndio maana ule wimbo wangu, najua ule wimbo nimechanganya, nimeimba Kikuria, nikaimba Kiswahili, nikaimba Kijaluo, nikaimba Kisukuma. Nilikuwa nalenga mashabiki. Unaona, nipate mashabiki wa kule Kenya na huku. Na bahati nzuri sana kitu ambacho nilikuwa nimekilenga mimi nipate mashabiki Kenya, na kweli nilipata kutoka Kenya kule, japo kwa huku Tanzania, japo watu wengi walipigia simu wakaniambia hii kazi huku imeonekana pia watu wanaifuatilia, lakini sijajua sana kwa huku, sijafuatilia sana, lakini namba nyingi naziona zinatokea Kenya.
Sadima Swaga, mimi kabla sijakujua hapo nyuma tulikuwa tunajua huko kwenye usimamizi, yani huko kwenye record label, lakini kulikuwa kuna project nyingi mmezifanya, lakini hizo project mpaka kuna baadhi ya video nilifanikiwa kuziona. Je, mikakati yako wewe na ile record label iliishia wapi? Maana hatujaona mpaka leo zile project na ukiendelea na ile record label.
Umeuliza swali zuri sana kuhusu ile record label ilivyokuwa. Unajua yule meneja jinsi walivyonipata mimi, sasa naweza kuongea. Yule meneja mimi alinipata nikiwa shule, nikiwa nasoma, nikiwa form 4. Akawa anahitaji wasanii wa kuwasaini. Sasa yeye alikuwepo na msanii wake wa kike. Yule msanii wa kike akaulizwa, kwa hapa Mwanza ni msanii gani ambao unahitaji kufanya naye collab? Yule dada akasema kuna msanii anaitwa Sadima Swaga, anafanya vizuri hapa Mwanza, naomba nifanye naye collab. Wakanitafuta. Unaona, walivyonitafuta yule meneja jinsi alivyokuja, alikuja kishikaji yani. Hakutaka kunilipa. Unanielewa? Kwa hiyo mimi alivyoniomba niimbe kwenye ule wimbo wa yule dada, nikaimba kweli, nikapiga verse, ile verse niliyoweka kwenye ule wimbo wa dada. Yule jamaa akaupenda, mwisho siku akauliza, huyu dogo ana management? Akadai hana. Yule dada pia ndo akawa ni chanzo cha mimi kusainiwa kwenye ile management. Sasa wakati wamechukua kile kipindi tulikuwa tunafanya tu kazi kishikaji, ambapo alikuwa anaandaa sasa mkataba, tumeenda tumeshoot video. Sasa wakati wanataka kuanza kuzitambulisha, Akaandaa mkataba, tufanyeje tuweze kusainiwa. Ule mkataba ulikuwa unaanzia miaka 5, unanielewa? Sasa na mimi kwa sababu nilikuwepo na shauku, najua wasanii wengi ambao tunajitafuta, ukishapata management hata ukikwambia usaini miaka 800, wewe unakubali tu kwa sababu unaona mimi hii ni fresh, kwa sababu unataka tu ujulikane, lakini huangalii madhara yaliyopo mbele. Lakini ule mkataba ambapo zile asilimia alizokuwa ameweka, alikuwa ameweka msanii atachukua asilimia 40 afu yeye atachukua asilimia 60. Kwangu mimi niliona fresh bro, acha nifanyeje, nisaini miaka 5. Nikampigia simu babangu kijijini huko, nikamwambia baba, kuna mkataba hivi na hivi ni saini. Baba akaniambia mwanangu, kama unaona mkataba uko sawa, wewe saini. Mimi nikasema fresh, lakini sasa kuja kwenye upande wa ile management yangu sasa, tuka unajua tena aliongezeka hata msanii mwingine, tukawa wasanii watatu. Sasa kinachokuja kunishangaza mimi, hawa wasanii wenzangu sasa wakiulizwa huu mkataba utasaini, wenyewe wakagoma, wanasema tunasaini miaka 3 si 5. Unaona? Mimi nikasema mbona kama vile hapa tunaenda tunapishana vile yani, unaona. Nakumbuka hata siku ya kwenda kushuti tuligombana mimi na yule dada sasa. Tuligombana.
Ambaye alikupeleka kwenye ile management.
Sababu ya kugombana ilikuwa ni nini? Yule dada wakati tunaenda kushuti nguo zake za shooting hazikufika, afu zeni za kwangu mimi zikafika. Kwa hiyo dada alihisi kama labda mimi napendelewa kuliko yeye. Kwa akawa amechukia kile kitu, unaona. Lakini mwisho wa siku mimi mtata dadangu akamwambia vitu tukae tukaongea, lakini dada kama vile bado ana kinyongo vile, unaona. Sasa mwisho wa siku tena nikaanza kuona masuala ya mkataba yameshaanza kuwa changamoto. Bosi wetu anataka miaka 5, hawa wasanii wenzangu hawataki. Mimi nikasema mimi niko tayari kusaini miaka unayohitaji. Unaona, wala wasanii wenzangu wote wakakataa, hatuwezi kusaini sijui miaka hiyo mi. Alafu wale wanaongea pembeni hawamwambii bosi. Unaona, alafu wanajivuta tu kwenda kusaini ile, unaona. Sasa bosi mwisho wa siku akakata tamaa, kwa wasanii wangu ni kama hawaeleweki, unaona. Ndio maana jamaa akaamua kuachana tu na sisi wasanii, kila msanii akaanza kufanya mambo yake tu hivyo yani. Kwa hiyo sikuona chochote kinachoendelea kwenye ile management. Ndio mimi nikatoka kwenda kujitafuta tu kivyangu hivyo.
Kwa hiyo inamaanisha ile management wewe ukufanikiwa kusaini nao mkataba?
Hapana, sikusaini mkataba, sikuwa na mkataba wote.
Je, zile project ambazo mlikuwa mmeshazifanya na zimeshafanyiwa video zilikuwa ni mali ya nani? Kwa sababu na wewe mwenyewe uliwekeza muda wako na nguvu yako, na management nayo iliwekeza muda wake na nguvu zake. Je, zile project kwa sasa ni mali za nani?
Naweza kusema ni mali ya yule boss kwa sababu pesa zote alikuwa anatoa yeye, ametumia gharama yule kaka watu. Alijitoa sana kwa ajili ya kutusupport sisi. Lakini kuna siku nimemtafuta. Nikamwambia bro, zile project usinipe ni. Akaniambia mdogo wangu mtafute director Ken akupe zile project uachie, nimekubariki kilo safi yani. Chukua zile project ufanyeje? Uachie. Sasa nimemtafuta Ken, ni kama Ken anadai ashapoteza hivyo zimeshapoteza zile project hazipo tena.
Kwa sababu zina muda. Nakumbuka hata huyo binti alishagai kumtafuta Ken ili apewe zile project, lakini Ken alikataa kuzitoa kwa sababu alikuwa hana makubaliano na yeye. Yule binti alikuwa na makubaliano na management. Sasa swali langu linakuja, ikitokea leo hii umeulizwa ni record label gani unatamani uweze kusaini, kwa hapa Tanzania ni record label ipi?
Swali lako lina mtego na uchonganishi. Record label zipo nyingi ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania, lakini mimi kwani umeniambia kwanza nahitaji kusainiwa kwenye management ya record label?
Kwa sababu unajua msanii huwezi kujiendesha mwenyewe, lazima uwe na watu ambao backup. Sijui umeshaelewa. Wasanii wote duniani wana watu huwa wanaweza kuwaendesha, japo msanii anaweza akawa yeye ndo boss, lakini lazima awe na team. Ni timu ipi? Yaani kwa hapa Bongo tumeshazoea kusema record label, lakini zile waga ni kama team tu ambazo zinakuwa mnashirikiana nazo kufanya kazi. Ipi?
Kwa hapa Tanzania kuna record label gani ambayo unaifahamu wewe?
Zipo nyingi, kuna WCB, kuna Wanene, kuna King Music, ndio record label kubwa tunazijua hizo. Kuna huyo Goodluck, Chief Goodluck, kuna Nandi, kuna Bana ya Baraka Da Prince. Zipo record label nyingi. Ni record label ipi?
Zote ziko sawa, zinafanya vizuri. Wasafi wako vizuri, Kings Music wako vizuri, Konde Boy iko vizuri pia. Kuna Next Level ya Rayvanny iko vizuri. Hizo ni record label ambazo zinafanya vizuri sana, lakini kwangu mimi popote pale ambapo Mungu akiwa amekupangia sehemu, popote tu, hata ikitokea zali imetokea popote, kama ni Wasafi, Kings Music, Konde Gang, Next Level, popote mimi naweza nikafanya tu kazi vizuri, mradi tu muziki wangu uende bro.
Yaani unachoangalia ni mradi muziki wenu.
Mimi sina utimu, mimi sina utimu. Mimi naangalia tu mziki mzuri unapotoka popote mimi naenda yani.
Unajua wanakwambia manager wa kwanza wa msanii ni msanii yeye mwenyewe. Yaani popote pale ukitaka watu waanze kukuzingatia ni wewe mwenyewe uanze kujizingatia mwenyewe. Mikakati yako baada ya miaka 2 mbele, tutarajie Sadima Swags atakuwa katika level ipi?
Cha kwanza ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kumomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa afya, ndo kila kitu. Mimi nitaenda kupambana, unajua juhudi zangu mimi bro, mimi napambana sana. Yaani kati ya wasanii ambao wanajipambania wenyewe, mimi najipambania mwenyewe. Yaani napambana kisha jambo langu nilitende kwa ufasaha yani. Mimi nachoomba tu ni support ya mashabiki, wani support. Wategemea kumuona Sadima Swaga akifanya vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Na Sadima Swaga, kwa mfano mtu akitaka kupata nyimbo zako anazipata katika njia ipi? Au mtu anakutaka wewe sasa, Sadima Swags, nataka nifanye naye kazi, nifanye naye biashara ya muziki, anakupataje?
Sadima Swaga nipo mitandao yote duniani unaoijua wewe. Ukienda yani kila mtandao ukisearch tu Sadima Swaga lazima utanipata. Unaona, kwa wanaohitaji nyimbo zangu YouTube zipo, jina ni Sadima Swaga, Boomplay Sadima Swaga, TikTok Sadima Swaga, Facebook Sadima, yani mtandao yote unaojua wewe Sadima Swaga nyimbo zangu zinapatikana. Mimi mwenyewe ukinihitaji kunipata kufanya kazi ni DM Instagram na account natumia pale Sadima Swaga underscore. Unaona. TikTok pia ni Sadima Swaga. Facebook Sadima Swaga, hivyo unaweza ukanicheki pale tukafanya kazi tu, haina shida.
Neno lako kwa mashabiki, siwezi kusema la mwisho kwa sababu ipo tena siku nyingine utakuja kufanya interview hapa Best Nasso TV. Neno lako kwa mashabiki ni lipi?
Cha kwanza naishukuru sana media hii ya Best Nasso TV na Best Nasso mwenyewe kwa ujumla, pamoja na ndugu yangu, wewe ni kaka yangu Bwana Fenya, kwa hii support kubwa ambayo umeweza kunipa mimi leo. Nimefika tu Mwanza, lakini umeona mdogo wangu njoo ufanye jambo. Mimi nakushukuru sana bro, huu ni moyo wa upendo. Yani sikutarajia kitu kama hiki. Mimi nashukuru sana kwa hii support bro. Wewe ni mtu ambaye nimekufahamu muda mrefu sana. Yani kiasi kwamba isingekuwa hata mimi unajua najiona bado niko chini sana kwako bro. Yani mimi ilitakiwa leo mimi nikufuate, yani nakulilia bro, nisaidie hivi, lakini sijajua nini umeona kwangu, umeniita mdogo wangu njoo. Nimefika tu Mwanza leo, njoo mdogo wangu tufanye hivi na hivi. Unaona bro, mimi nashukuru sana kwa support ambayo umeweza kunipa. Yaani kwamba nashindwa kuongea kwa sababu mimi muda ambao nimekufahamu wewe, nimeanza kukusikia wewe kwenye hii production ya music kabla hata hujawa hivi. Leo nimekuwa ni mtu ambaye unafanya vipindi kwenye online TV. Bro, mimi nimekufahamu kama producer ambaye leo hii ukiniambia nitaje maproducer hata watano tu Mwanza hapa bro, jina lako halikosekani kwa maproducer bora hapa Mwanza. Lakini leo hii bro, yani wewe unafahamiana, una connection kubwa Bongo. Leo hii bro, ukiamua kwamba Sadima mimi nataka nikuweke sehemu fulani, kwa nguvu yako bro ambayo uko nayo, mimi naweza kwenda. Japo kuna watu wengi labda leo hii anaona tu Fenya nini Fenya nini, lakini bro, kwa ambao sisi tunaujua mziki, wewe hapa Mwanza ni mkubwa, hii kanda ziwa ni producer mkubwa. Unaona, tukisema kanda ziwa yote hii sijui mikoa mingapi inayozunguka kanda ziwa, ukiweka kwenye top 5 yani maproducer ambao utaniambia nitajie maproducer wako watano, jina la Fenya siwezi kulikosa. Unaona bro, mimi nashukuru kwa support ambayo umeweza kunipatia. Nashukuru Best Nasso TV. Watu waendelee kufuatilia, wa subscribe kule mitandaoni Best Nasso TV. Hivyo nashukuru sana ndugu zangu.
Na sisi kama Best Nasso TV tunamshukuru Sadima Swags kwa kututembelea leo. Nikukumbushe tu kwa wewe kama hujasubscribe channel hii ya YouTube, subscribe YouTube, TikTok, Facebook, usisahau kutufollow. Tutaonana kwa mara nyingine, nasema bye bye. Kwa nyuma bila kumsahau director Mchele, kidogo ni msahau bana. Bye bye.